Barabara hii ya Nzera Mababi ilikuwa na changamoto nyingi ambazo mojawapo ilikuwa kwanza, kulikuwa na bonde hapo chini hapo hivi ambapo ilikuwa inapitika kwa shida sana. Wazazi wetu wametengeneza madaraja ya mbao toka siku nyingi mpaka ilipokuja kuzinduliwa ujenzi rasmi kama huu ambao kwa sasa barabara inapitika. Changamoto iliyokuwepo, hospitali yetu kubwa ilikuwa ni Nzera ambayo ilikuwa ni kituo cha afya kabla hata haijapanda hadhi kuwa hospitali ya wilaya kama ilivyo sasa hivi. Wakina mama wengi waliweza hata kupoteza maisha kwa ajili ya hiyo changamoto ya njia hiyo. Kwanza tunashukuru sana kwa ujenzi huu kwa sababu usafiri unapitika kwa haraka, huduma za kina mama kwenda hospitali zinapitika kwa haraka. Yaani tunashukuru sana kwa mradi kama huu kuweza kutufikia hapa. Bado usafishaji wa mazao kwa kweli tunashukuru, mambo yamekuwa mazuri. Yaani tuseme mambo mengi yamefunguka, tuseme hivyo, kwa sababu usafiri wa kila namna umefunguka. Tunapata mabasi ya kila namna, tunapata usafiri wa kila namna bila usumbufu wowote.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana na kilimo cha mpunga katika eneo hili. Kusafisha mpunga ilikuwa ni kazi sana. Kwa hiyo tumshukuru Rais kututengeneza barabara hili nzuri sana. Sasa hivi tuhangaiki, tunafikisha mpunga zetu salama tu nyumbani na usafiri safi tu.
MamaYukoKazini.